Mi nawambiaga siku zote mama mwenye uzito mkubwa anaanza kumwathiri mtoto kuanzia anapokuwa tumboni mwake.
Mm.
Ndio maana mama mwenye uzito mkubwa, mama ambaye yuko pre-diabetic, ni mtarajiwa wa kuumwa kisukari, anaanza kumwathiri mtoto akiwa tumboni.
Mm. Mm. Mm.
Mama ambaye ana allergy sugu anaanza kumwathiri mtoto tangu anapokuwa tumboni.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba mtoto anakuwa exposed, sio kwamba mtoto amerithishwa.
Mm.
Mama anapokuwa na HIV akazaa mtoto mwenye HIV, haina tafsiri ya kwamba yule mtoto amerithi HIV.
Mm. Mm.
Yule mtoto amekuwa exposed, amehatarishwa kwenye mazingira mabaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunaanza kuhatarishwa kupata uzito mkubwa na kitambi, kupata kisukari, kupata pumu na matatizo mengine mengi ya kiafya tangu tunapokuwa tumboni mwa mama zetu ambao hawazingatii lishe bora kabla na ndani ya mimba na baada.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata sisi wenyewe tunapata uzito mkubwa na kitambi kwa sababu ya kutokujua jinsi ya kula kulingana na muundo wa miili yetu.
Mm.
Kwa hiyo haturisi magonjwa.
Ndiyo.
Na inapokuja kwenye swala la kwamba kitambi kinasababishwa na ulafi na uvivu, mimi biolojia ya kitambi na uzito mkubwa inaniambia kwamba kitambi ndicho kinacholeta ulafi, kitambi ndo kinacholeta uvivu wa kufanya kazi au uvivu wa kufanya mazoezi.
Mm. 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 Ndiyo.
Ninachofahamu ni kwamba mfano, kadiri uzito unavyozidi kuongezeka inakuhatarisha mafuta kukaa chini ya ngozi, mafuta kukaa kwenye viungo vya ndani.
Mm.
Na ninachofahamu ya kwamba mtu anapokuwa na ini lenye mafuta, visceral fat deposition, mafuta yanapokalia viungo vya ndani, huyu mtu anakuwa na uchovu wa kudumu.
Mm.
Unashangaa mtu kadri uzito unavyozidi kuongezeka ndivyo anavyozidi kuwa mzito, hata asubuhi kuamka na kuenda kazini.
Mm.
Kila siku yeye ni wa kuchelewa, ni wa excuse kwa sababu ya uzito mkubwa.
Mm. Ndiyo.
Inapofika saa 11 ndo kitanda kinazidi kuwa kitamu.
Mm.
Yote hayo inategemea na kwamba mafuta yamekaa wapi. Kwa hiyo kadri uzito unavyozidi kuongezeka ndivyo mtu anavyozidi kuwa mzito, hawezi kutekeleza shughuli zake za kila siku kwa haraka zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia atakuwa mvivu wa mazoezi automatic.
Mm.
Lakini pia kadri uzito unavyoongezeka kuna kitu tunakiita insulin resistance. Kadri uzito unavyozidi kuongezeka, uwezo wa mwili kuratibu matumizi ya sukari unazidi kupungua.
Mm. Mm.
Hali hiyo husababisha njaa za mara kwa mara.
Mm.
Mbali na insulin resistance, kuna kitu kinaitwa leptin resistance. Leptin ni homoni ambayo huwaga ina signal brain yako itosheke kula.
Mm.
Kwa hiyo kadri uzito unavyozidi kuongezeka, leptin huwa inashindwa kuutaarifu ubongo kutosheka kula. Kwa hiyo unakuwa na njaa kali kadri uzito unavyozidi kuongezeka.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza unakuwa na njaa za mara kwa mara, unakuwa na njaa kali.
Mm. Ndiyo.
Cha pili unakuwa una dalili kama vile za vidonda vya tumbo. Watu wengi wanazitafsiri tumbo linapokuwa linahitaji kila mara anapokula anatafsiri ni vidonda vya tumbo, kumbe ni uzito mkubwa uliokithiri. Yaani ninachotaka tu kusema ya kwamba uvivu wa kufanya mazoezi, njaa za mara kwa mara ni matokeo ya uzito mkubwa na si visababishi vya uzito mkubwa.
Mm. Mm. Sawa sawa.